Tukufu tukufu baba.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Bashiru Mbindeki.
Karibu Bashiru.
Asante. Mimi nashuhudia kwa Mungu alivyonitendea kwa mke wangu na mtoto ambaye amezaliwa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, mke wangu akapatwa na maumivu ya tumbo. Ikabidi tuelekee hospitali. Baada ya kuelekea hospitali, tukapiga kipimo cha ultrasound. Baada ya kupima, akaambiwa ile mimba ilikuwa inatishia kutoka. Ikabidi tupewe ruhusa turudi nyumbani, na maelezo ambayo ametoa ameambiwa asiwe anafanya kazi ngumu. Tukarudi nyumbani siku ya Ijumaa, tukalala ile Ijumaa. Jumamosi tena asubuhi akaamka tumbo linamuuma sana. Kweli tukarudi tena hospitali. Baada ya kurudi hospitali, sasa hapo tukaambiwa tunyoshe moja kwa moja mpaka leba, kwa sababu mimba ilikuwa ni ya miezi 6 na wiki 2.
Ni ya miezi 6
Na wiki 2. Ilikuwa bado hajatimiza miezi 9. Tukaenda mpaka leba, akafanywa vipimo, akaambiwa kwamba njia imeanza kufunguka. Na vipimo walivyoniletea taarifa wakasema kwamba kilichokuwa tumboni hakiemi wala hakichezi. Kwa maana hiyo wakasema kilichokuwa tumboni kimefariki. Kwa hiyo tunachosubiri kwamba kwa sababu sasa hivi bado anajisikia uchungu, kwa hiyo tunasubiri uchungu kama ukipoa tujue kama tutamfanyia operation au tutatumia njia gani nyingine ili tutoe maiti iliyokuwa tumboni. Mimi baada ya kunipa ile taarifa nikasema kwa kweli sio hapana. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu wa Nabii Joshua. Nikasema mimi mwanangu hajafa. Na nikasema Mungu naomba unisaidie kwenye hili.
Ukasema Mungu naomba unisaidie katika hili.
Na nikasema mimi mwanangu hajafa. Kweli ikafika ile usiku saa 1, kwa sababu pale tuliambiwa mwisho saa 12 kukaa hospitali. Kwa hiyo tukaenda sehemu ambazo wanalala wale ambao wanakuja kuuguza wale wagonjwa. Kweli tukaenda kulala mpaka saa 12 asubuhi. Tulipofika kwanza usiku kama saa 9 nikaamka usingizini, nilikuwa kwenye usingizi. Nikaota ndoto ambayo mke wangu amejifungua mtoto wa kiume, lakini yule mtoto amefariki.
Amefariki.
Wa kiume. Nikasema Mungu. Kwa hiyo nilichoambiwa kina maana, lakini nikasema mimi huyo aliyefariki tena sio Sio mtoto wangu.
sio mtoto wangu.
Mimi mtoto wangu bado hajafariki. Kweli ile asubuhi katoka pale tukaenda mpaka hospitali. Kufika hospitali tukapewa majibu kwamba mkeo amejifungua, mtoto yuko hai na hajakufa, lakini mtoto ni wa kike.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ongeza tena kwa ajili ya matendo makuu ya ajabu sana. Ongeza. Amesimama na imani yake bila mashaka, akimuita Mungu wa mbinguni na Mungu amemtendea. Unawaambiaje watu wa Mungu ambao labda we madaktari wangekukatisha tamaa, lakini ulisimama na neno lako moja kwamba yupo Mungu wa mbinguni na Mungu ambaye ninasali katika madhabahu fulani na nimemuona, na ukamuita huyo na mtoto wako akawa hai. Unawaambiaje wenye wanakusikia sasa hivi?
Mimi ninachowaambia kwamba tusimame na imani, kwa sababu Mungu ukimuita popote mahali yoyote, Mungu anakusikia na anaitika na anakujibu pale pale.
Na mtoto yuko nyumbani sasa.
Mtoto ile Jumamosi, maana ilikuwa mkoani Kibiti. Tukapewa kwamba tuje Muhimbili. Tukatoka kule Muhimbili, tukafika pale Jumapili. Tukapokelewa na mtoto akakaa pale kuanzia ile Jumapili mpaka jana. Jana napata taarifa, kwa sababu jana sikuenda hospitali. Nikapata taarifa kwamba mke wangu akaniambia kwamba ile mipira ya kupumulia na ile mipira mingine yote wameitoa, na hata hivyo sasa hivi wamenigia mtoto wangu nikae naye.
Tumeshafuta mauti.
Amen.
Na yale maneno ya madaktari tumeyafuta katika ulimwengu wa roho, na uzima ukatawale kwake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Karibu Pastor.
The man in front is Bashiru. He has a good testimony which God has done to him. His wife was about to get miscarriage, but he stood firmly in faith. The doctors told him, your child is dead in the stomach. But he said in faith, my child is not dead. And it came to true that the child up to now is alive, is alive. He glorifies God for that.
Amen. Mungu akubariki sana. Si ungeongeza makofi kwa hiyo. Imani, imani.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.